Basi udu ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako. Jamani, katika Qur'ani kijua sabili inakusudiwa dini, tupo eh? Lakini inaitwa sabili njia, kwa sababu njia ina kazi gani? Njia kazi yake kubwa kukufikisha kule unakokwenda. Kwa hiyo na dini, ili ufike kule utakako, ambako watakaende wapi we? Peponi. Lazima uwe na dini, na sio dini tu, hiyo dini ambayo itakufikisha kule. Maana nyingine hazikufikishi kule, za kupitisha mbali kweli kweli, zikakutupa huko porini huko. Kwa ndo Allah huita siratil mustaqima. Kwa hiyo nasema udu ila sabili rabbika, waite watu katika dini ya Mola wako bil hikma. Tumia hikma. Nini hikma? Watu wengi hawajui hikma. Hikma, wajua hikma ni kusema halafu ukaregeza sauti. Allah, jamani, Allah tumtii Allah, tupo eh? Najua ndio hekima hiyo. Hikma ni nini? Hikma ni ile njia au utaratibu ambao utakufikisha kwenye lile lengo kwa uwepesi. Ni ile njia au lile jambo ambalo ukilifanya kwa jambo hilo utafika kwenye lile unalolikusudia pasi na shida. Tuko pamoja? Kwa mfano, hapa kuna bahari, mimi nataka niende kule upande wa pili. Tuko pamoja eh? Sasa ili nifike kule nipande kitumbwi, au sio? Basi hikma nkupanda mtumbwi, ndio hikma. Madhali utanifikisha kule. Waelewana sio? Si hikma mimi kusema niogelee wakati mtumbwi wa kupanda nikapanda nikenda upo. Si inafahamika? Ile njia ambayo itakuwa ni nini? Ni rahisi kukufikisha. Ikikosekana hiyo rahisi, ndio kuna kuja, tushapita huko nyuma famani turra. Sasa ikilazimika kufanya njia ngumu, na sasa ikilazimika lazima uogelee, utapiga kibega. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wake amelingania kwa maneno. Tupo eh? Hikma ile ilipoonekana maneno hayafanyi kazi, hikima ikawa nini? Upanga. Nashindwa kusema hapo. Imeonekana sasa ile manake Allah anasema ile sasa si hikma tena, manake lengo halifanyeje? Manake sasa hikma ni kupigana, ikawa ni vita. Hikma ile. Kwa hiyo udu ila sabili rabbika bil hikma, waite watu katika njia ya Mola kwa hikma. Hikma manake unatakiwa wewe muhitaji uwaangalie wale unaowalingania, kwanza ni watu wa aina gani. Tuko pamoja eh? Ukishakuangalia watu ni wa aina gani, basi unajua, je, huyu nitumie kitu gani? Ndio hekima hiyo. Sio kila mmoja analinganiwa kwa utaratibu mmoja, kila mmoja na utaratibu wake wa kulinganiwa kwa kutegemea yeye yukoje. Ndio maana wakasema likulli makani maqal, kila sehemu ina maneno yake. Kwa hiyo hiyo ndio hikma. Wal mau'izati hasana, na kwa mawaidha mazuri, kwa mawaidha mazuri. Mawaidha mazuri ni yapi? Mawaidha mazuri ni kutumia Qur'ani na Sunna. Unaelewa nazo? Lakini hiyo Qur'ani na Sunna kwa kutegemea kule, kwa kumtazama mtu mwenyewe yukoje. Mwingine halingani kwa kutumia Qur'ani na Sunna. Ndio ile hikma, kwamba unamuangalia, unajua huyu ninayemtaka kumlingania yeye Qur'ani hakubali, ukimtajia Sunna yeye hakubali. Huyu ina maana si hikma kwenda kumsomea aya za Qur'ani. Huyu hikma Maana yake unamlingania kwa kile ambacho ukimlingania kwa hicho, yeye atapatikana kuamini na kuja kwenye dini. Itakuwa ndio hekima hiyo. Tuko pamoja? Kwa mfano tuchukulie wewe unamlingania mtu mnasara, tena ule mnasara ambaye ana ugomvi mkubwa na Uislamu na Qur'ani, anaamini ni kitabu cha majini, maneno ya majini. Hawenda usomea Qur'ani alo, hakubali. Inabidi huyu umlinganie kwa anachokiamini, umwambie Mathayo ngapi, sijui wa Korinto sijui na ngapi ngapi, ndio atakubali huyu. Wajadiluhum, pia jadiliana nao, billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni ahsan, iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ulinganiaji uko aina tatu. Kuna kwa hikma, kuna kulingania kwa kutumia nini? Mawaidha, tupo bimawaidhatin hasana, lakini kuna wajadil, na pia njia ya nini? Ya mjadala. Lakini zote hizo lazima nguzo kuu alhikma. Ikiwa ni mawaidha iwe bilhikma, ikiwa kwa mjadala bilhikma. Tuko pamoja eh? Lakini zote utakapo lazima kwa hikma. Wajadiluhum billati hi ahsan, jadiliana nao kwa njia iliyo kwa nzuri. Inna rabbaka, kwani hakika Mola wako, huwa a'lam biman dhalla, yeye ndiye anamjua zaidi aliyopotoka, an sabilihi, kwenye njia yake, yani kwenye dini yake. Wa huwa a'lam bil muhtadina, na yeye anamjua aliyeongoka ni nani. Ud'u ila sabili rabbika, lingania watu katika njia za Mola wako, bilhikmati, kwa hikma, wal mau'izati alhasana, na kwa mawaidha mazuri. Wajadiluhum, najadiliana nao, billati, kwa njia ambayo hiya ahsanu, ni nzuri zaidi. Inna rabbaka huwa a'lam, hakika Mola wako anajua, biman dhalla an sabilihi, aliyepotoka kwenye njia yake, yani kwenye dini yake. Wa huwa a'lam bil muhtadina, na yeye ni mjuzi wa kumjua nani kaongoka. Udu ayuha rasul, lingania ewe mtume, ila dini lislami, kwenye dini ya Islamu, anta wewe, wa manittabaaka, na watakao kufuata wewe, minal mu'mina, katika waumini nyote linganieni, bima taktadhihi, kwa vile inavyoonyesha hali almad'u, hali ya mlinganiwa. Ndio maana kuna fani, kila kitu jamani kina fani yake eh? Kazi ya dawa kuna fani. Wewe kama ni mwanadawa ulitakiwa uisome, inaitwa usulu dawa. Lakini sisi twafanya dawa tu, mtu hata usulu dawa hajafanyeje? Hajasoma. Kwa ufanye dawa bima taktadhihi hala almad'u, kwa vile inavyoonyeshea hali ya yule umlinganiaye. Kwanza umjue na mlingania nani. Unajua unamlingania huyu, huyu bwana ni shekhe huyu, huyu ananahau huyu. Huyu bwana ukimzungumzia maneno yaliyokuwa hayana nahau atakudharau wala hakusikiliza. Lakini ukianza kumtilia pale jaru mutaalliqu ala kadha, anaanza ananyanyuka nyanyuka, uampata. Lakini unakwenda kumlingania mtu kama mie hana ajualo, unakwenda kumtilia majazi sijui ni majazi ajuaje? Huyu hataki majazi, huyu hataka nyundo tu, piga nyundo yeye, moyo wake uogope akubali. Huyu hataka kutishwa tu. Kosa ule mlevi mmoja alipita sehemu, shehe atoa mawaidha kesha lewa, akasema shehe watisha. Aliyokuwa hajasoma ataka kutishwa tu, ati ataka kumtilia nahau, yeye ajua nahau. Umwambie maana yake hapa ijari imekujaje, sijui mansubu ala kadha kadha, mansubu ya nani bwana? Ndio yule mmoja alikuja akauliza, aliuliza lamu darasani kama hapa, anauliza, mnakumbuka eh? Nauliza hiyo lamu gani hiyo? Nakumbuka? Mimi nakumbuka nilimwambia lamu ya mama yako hiyo. Maana yake unakuja kuuliza lamu gani wakati mimi hapa ninaosomesha sisomeshi na hawa. Wewe unataka ujue nahau, njoo darasa ya nahau. Ina maana lengo lako mkusudia kuja kutaka kumkwamisha. Mimi humkwamishi hata wewe usoma mbinguni. Kwa sababu mimi kusema kitu sijui siogopi.
Ankwamisha vipi? Kubwa nkikuona ukuja kijeuri, mimi jeuri kuliko wewe. Ewa lamu ya nani? Ya babako. Kuna mmoja alikuwa atumwa na mashehe zake, alikuwa mshia huyu kijana. Akawa anakuja amletea maneno ya ufukunyuku kila siku, sijui hivi na hivi, mashehe. Anakwenda kuza kwa mashehe wake, anatujia sisi. Anatuletea zile mambo ya kishia. Basi akija pale tulipishana, siku ya pili kaenda tena akachukua ubishani, mwisho yule bwana akataka kuwekesha mjadala kwa sio yeye, kwa mashehe zake. Mashehe wanasema tufanye mjadala, tukakubali haya. Tukapanga siku wapi? Kulikuwa na maktaba kule, maktaba yao kule Mji Mkongwe kule. Sasa tutakuja hapo hapo, haya. Basi siku ile kama kesho mjadala, jamaa anakuja, aleta maneno ya jeuri. Mimi kipindi nilikuwa niko dukani kabisa. Mashehe wanasema kesho mkija mje na mama zenu. Mje na baba yenu, watuambie. Mchukue na baba yenu. Walikusudia baba yetu nani? Nasoro Bachu. Nikaambia si tatizo, baba atakuja na nyie njoni na mama zenu. Maana baba anakuja tena tutamvalisha koti vizuri tu. Kwani si jeuri? Nani haje kufanya jeuri? Tuambia tuchukue baba, tuje na baba yetu. Tulipokwenda wankimbia kabisa, washafunga maktaba yenyewe. Naam. Ud'u ila ayuha rasulu ila dini islami, anta wewe wa man tabi'aka, na atakaye kufuata wewe minal mu'minina, bima taktadhi halul mad'u, lingania kwa vile itakavyoonyesha hali ya mlinganiwaji yukoje, wafahamihi, na kwa mujibu wa ufahamu wake, muangalie ana ufahamu kiasi gani, nenda naye hivyo. Na ndiyo maana saa nyingine sisi twakosea hapa, ukamkuta mtu saa nyingine, mbona mimi watu hawanikubali? Saa nyingine hawakufahamu, ni kwa sababu hujui utaratibu wa kuwalingania na kuangalia unazungumza na akina nani, wana viwango vya aina gani, uende vipi. Na haya huyajui kama hujenda kwenye mambo ya usulu dawa. Bima taktadi hali almad'u wa fahamihi, uangalie wanqiyadihi, na pia uangalie na ule ufuataji wake, ana uwezo wa kufuata kiasi gani, yani umlee manake. Wa binnashi, na kumpa nasaha almushtamalu ala targhibi, nasaha ambazo zitakuwa zimekusanya kumradhibisha, kumshajiisha, wakati huo huo wa tarhibi, na huku kidogo unamtishatisha, unampa pepo kidogo, saa nyingine wantiatia motoni, wamtoa kidogo. Usije ukawa kazi yako mkutia motoni tu kila kitu, wangeokolesha Sharifu yule, si ndio? Mwakumbuka yule, kila alikuwa akiuzwa finali jahannama, tia motoni tu hivi, finali jahannama. We peleka motoni kidogo, toa, peleka peponi. Yani kuwe kuna targhibi na kama utaratibu wa Qur'ani unavyokwenda. Wajadiluhum bitariqati, jadiliana nao kwa kutumia njia allati, ambayo hiya ahsanu qawla, ambayo ndiyo yenye maneno mazuri zaidi, wa fikra, na kwenye fikra nzuri, wa tahdhiba, na kiulezi, uende katika malezi ya kuwalea mazuri. Falaisa alaika hidaya, huna wewe nguvu za kuwaongoa nasi watu, wewe si muongoaji. Wa innama alaika iblaghuhum, wajibu wako ni kuwafikishia tu. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla, Mola wako ndio anajua aliyepotea an dini lislami, aliyepotea akaacha dini Islam. Wa huwa a'lam bil muhtadina ilayhi, naye anawajua walioongoka kwenda kwake. Fala tadhhabu nafsuka, usiingize nafsi yako alaihim, juu ya hao waliopotoka, hasarati, ukawasikitikia sana, utajiua bure. Kuna watu usisikitikie, ndio ile anaambiwa la'allaka bakhi'u nafsaka ala atharihi in lam yu'minu bihadha alhadith ya Muhammad, utajiua wewe. Bakhi'u nafsaka, utaiua nafsi yako ala atharihim, kwa vitendo vya hawa vinavyokuumiza. In lam yu'minu bihadha alhadithi, pale ambapo hawakuamini maneno haya, we utakufa asafa kwa kusikitika. Acha kusikitika, utajitia presha, utajitia maradhi tele yatakuja. Weshakataa, ushafikisha, kafata sawa, hajafata, usimsikitikie, mwache. La alaika alla Ya zaka. Muda jamani ushaenda eh? Tuwekeni basi, wallahu a'lam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillah.